Baada ya kukamilisha zoezi la ukataji wa sabuni zako za miche, hatua ambayo inafuata ni kuweka chapa ya mtengenezaji, yaani nembo au muhuri wa yule ambaye anatengeneza hizo bidhaa za sabuni za mche vipande. Karibu sana kwenye Ujasiriamali, naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Karibu kama wewe unapenda ujasiriamali na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuwasha video hii, basi subscribe ili usipitwe na chochote kile ambacho kinaendelea katika akaunti yetu ya YouTube kwa ajili ya kujifunza na kuongeza ufahamu zaidi kwa upande wa ujasiriamali. Lakini pia nimekuandikia hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho nimekuandikia sabuni za miche kuanzia hatua ya mwanzo mpaka hatua ya mwisho, yani uandaji wa kostiki, uandaji wa mafuta, upimaji wa kostiki, namna unavyoichanganya, namna unavyoreact na vitu vingine kama hivyo. Kwa karibuni sana. Baada ya kumaliza ukataji, kumbuka video iliyopita nilionyesha namna ya kukata sabuni za miche, na hapa nikasema niwaelekeze video fupi. Kuna muhuri ambao unatumika kwa ajili ya sabuni za miche, na muhuri huu huo unatengenezwa na wale watengenezaji wa mihuri. Unaweza kuona sabuni kama hizi, unaweza ukazipeleka sokoni zikiwa plain, hazitaleta matokeo mazuri sana, kwa sababu cha kwanza haitakuwa na chapa ya mtengenezaji. Cha pili, hata sabuni itakapofanya vizuri sokoni, yule aliyetumia hatojua ni bidhaa ya nani, lakini kama umewekea nembo au chapa, moja kwa moja mtu atajua hii bidhaa ni ya mtu fulani. Kwa hiyo itakuwa rahisi wewe kupanua soko kwa utambulisho wako ambao utakuwa umeweka kwenye muhuri. Muhuri huu unatakiwa uchongwe urefu sawa na urefu wa mche ambao unaenda kugongea kama inavyoonekana. Na wachonga mihuri wanafahamu. Kwa hiyo utaamua kama utataka kwamba maandishi yawe mara nne, yani yajirudie rudie mara nne, mfano Almasi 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 mara nne, hakuna tatizo, itawezekana. Kama unataka muhuri pia uwe mara tatu, mara tano. Mfano mimi mche wangu hapo una vipande vitano. Kwa kila kipande nataka kiwe kina maandishi, na ndivyo ilivyo hapo kwenye hiyo miche yangu. Kwa hiyo chapa ya kwako wewe ni muhimu sana kuiweka kwenye ile bidhaa ambayo unaizalisha, kwa sababu itakusaidia wewe kupanua wigo wa masoko, lakini pia itakuwa inakutangaza, itakuwa ni brand tayari. Kwa hiyo karibuni sana kwenye Ujasiriamali, tujifunze pamoja. Kama unatamani kujifunza ujasiriamali kuzalisha sabuni za miche, utanitext WhatsApp kupitia hizo namba za 0783500971. Nitakupa miongozo ya darasa na nitakufundisha hatua kwa hatua uzalishaji mpaka pale utakapofika kwamba hapa sasa naelewa vizuri mwalimu. Kwa karibu sana, huu ni ujasiriamali na kwetu sisi hii ni zaidi ya ajira, kwa sababu mtu anaweza akawa amepambana lakini hajapata ajira au kitu cha kufanya. Lakini kupitia ujasiriamali ni elimu ya ujuzi ambayo itakusaidia wewe kupiga hatua. Kwa karibuni sana kwenye ujasiriamali, karibu sana pia usubscribe.